Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Bwana, ambazo kila siku unaendelea kuziachilia juu ya maisha yetu. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Mungu wetu na Baba yetu umetupa neema ya kuweza kukutumikia tena katika siku nzuri ya leo. Tunakushukuru Mungu uliyetufadhili usiku mzima. Tunakushukuru Mungu uliyetulinda dhidi ya roho ya mauti. Tunakushukuru Mungu uliyetulinda dhidi ya roho ya magonjwa. Tunakushukuru Mungu uliyetulinda dhidi ya kila ubaya uliokuwa mbele yetu. Tunakushukuru Mungu wa miungu kwa sababu ya neema yako. Asante Mungu mtakatifu kwa jinsi ambavyo unaendelea kutukirimia neema na nguvu ya kuwa hivi tulivyo Bwana. Ninakutukuza Mungu wa miungu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi Mungu juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufadhili na kutupa nafasi na kibali cha kuendelea kukutumikia wewe. Na hata majira haya Bwana, ninaomba utuoshe kwa damu ya mwana-kondoo, ninaomba utusafishe kwa damu yako mwana-kondoo katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu Bwana. Tunakukaribisha Mungu wa neema. Karibu Mungu wetu na Baba yetu. Karibu Mungu mtakatifu. Karibu Bwana wa mabwana. Karibu Mungu mwenye nguvu. Karibu Kristo katika jina la Yesu. Karibu Bwana, ukaseme nasi tena unapoenda kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko Bwana. Karibu Mungu wangu, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa leo. Mara kadhaa siku ya Ijumaa ni siku ambayo tumeitumia vizuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga kwa ajili ya maisha yetu. Na mimi nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha katika maombi haya, na nitumie nafasi hii pia kwa ajili ya watu yoko maeneo ya Lindi, hasa katika mazingira ya halmashauri ya Mtama. Tunao mkutano wetu ambao tumeanza siku ya Jumanne katika kijiji cha Naukauka. Umekuwa ni mkutano wa neema ambao Mungu ameendelea kuwahudumia watu wake, na leo tena Ijumaa leo Mungu anaenda kuwahudumia watoto wake. Kwa hiyo wewe mtu wa Naukauka, mtu wa Linoha, mtu wa Namindondi, mtu wa Nyangamala, kama unaweza ukafika katika mkutano huu, njoo uje ukutane na muujiza wako kutoka kwa Bwana Yesu. Njoo, njoo, Bwana Yesu ataenda kukuhudumia. Ni mkutano wa Injili kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote ninawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Karibu ukapate kupokea kitu kutoka kwa Bwana kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Bwana anaenda kuiachilia juu yako. Tumekuwa tukijifunza na wewe kwa habari ya mavuno, kwa habari ya mambo ya kiuchumi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na 8 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mpendwa mwana wa Mungu, Ijumaa ya leo ninataka nieleze kitu kimoja. Kwa nini watu wengine hawapokei miujiza yao ya fedha? Sababu nyingine ambayo ninaweza nikakueleza kwa nini watu wengine hawapokei miujiza yao ya fedha ni kwa sababu hawaombi kwa ajili ya muujiza fulani maalumu wa kifedha. Hawaombi. Na hili ni jambo lililo wazi. Unajua, Roho Mtakatifu anasema kwenye Yakobo 4 mstari wa 2, anasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Nitakupa ushuhuda huu mpendwa wangu, ambao nafikiri utakusaidia pia na wewe uweze kukusaidia kujijenga kwa habari ya kuombea miujiza ya kifedha. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa sijui kuomba kwa ajili ya miujiza. Achana na miujiza ya fedha, kuomba tu kwa ajili ya miujiza katika hali tu ya kawaida ya miujiza, nilikuwa sijui kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Siku moja Roho Mtakatifu akanikatisha chini, akaanza kunifundisha kuomba kwa ajili ya miujiza. Okay, ngoja nipanue ombi hili jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyonifundisha. Alikuwa ananifundisha kuomba kwamba ishara, miujiza na maajabu itendeke kwenye huduma ambayo Mungu amenipa. Alikuwa ananifundisha jambo hili, na kwa namna ya kipekee kabisa nilimuona Roho Mtakatifu akanifundisha kuomba kwa ajili ya jambo hili. Na nilikuwa sijui kwamba kumbe tunaweza tukaomba. Ndivyo ilivyo pia kwa ajili ya watu wengi. Watu wengi hawajui kwamba tunapaswa pia kuomba kwa ajili ya miujiza ya kifedha. Watu wengi hawajui jambo hili. Roho Mtakatifu alivyonifundisha jambo hili, sijafanya makosa. Sijafanya makosa kwenye maisha yangu, nimelibeba jambo hili kwa upana sana. Nafikiri utakumbuka, sijui kama uliweza kupata neema kusikia ushuhuda huu. Nilitoa ushuhuda Mungu alivyokuwa ananiita kwenye huduma. Nilipanga bajeti yangu ya vyombo, ilikuwa ni bajeti kubwa sana. Kuna mtu mmoja alipoisikia akasema nimerukwa na akili. Kwa sababu anakuangalia mtu unayetoa bajeti, akiangalia na bajeti ambayo unaitoa, alafu akikutazama anakuona kama mtu ambaye inawezekana umerukwa na akili. Huna hata baiskeli, lakini unapanga bajeti ya mamia ya mamilioni. Lakini hiyo ndio imani, na hiyo ndio ambayo tunataka tumuone Mungu. Na hii imekuwa desturi yangu, na ngoja nizungumze na watumishi wa Mungu mahali popote wanaponisikiliza. Kwenye huduma tusitegemee kupata fedha nyingi tunazozihitaji kwa mkupuo ili tuweze kupanga bajeti ya vitu tunavyohitaji. Katika huduma tunapanga bajeti, halafu hiyo bajeti tunaanza kutembea nayo kumwomba Mungu afanye muujiza. Unatembea na bajeti hiyo, una bajeti hiyo ya bilioni 1, unatembea nayo, unamwambia Mungu akafanye muujiza. Na mpendwa, kama unamwamini Mungu ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweza kafanya muujiza, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ataanza kufungua mlango. Mungu ataanza kuwaleta watu wenye fedha wakamilishe maono yake ambayo ameweka ndani yako. Kwa hiyo nikajifunza pia, hatupaswi kuwa wavivu kama watumishi wa Mungu, hatupaswi kuwa wavivu kufanya mambo makubwa mawili. Kwanza, hatupaswi okay, Roho Mtakatifu ananikumbusha jambo hili, Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Mpendo wangu, kumbe iko nguvu ya Kristo inayotenda kazi ndani yetu tuaminio. Iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo inatoa tahadhari, hatupasi kuwa wavivu kuwaza kwa ajili ya mambo ya Bwana. Tunapaswa kuwaza kwa ukubwa. Mtumishi wa Mungu mmoja wa Marekani akasema, think big. Tunapaswa kuwaza kwa ukubwa, tunapaswa kuwaza kwa upana. Waza kwa ajili ya huduma kwa upana, waza kwa ajili ya huduma kwa ukubwa. Fikiri kwa ukubwa kwa habari ya kazi ya Mungu. Usifikiri kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu. Fikiri kwa vitu vikubwa ambavyo unatamani kumwona Mungu akitenda. Fikiri kwa vitu vikubwa katika maisha yako ya huduma. Mtumishi wa Mungu, ninazungumza na wewe. Fikiri, panga kwa ajili ya vitu vikubwa. Panga, sio wewe, ni Mungu atafanya. Yeye ndiye atakayefanya kwa ajili yako. Sio vitu vyote tunaweza tukavipanga tukavipata kwa wakati huo. Nimejifunza jambo hili kwenye maisha yangu. Nimejifunza jambo hili hata katika kutafuta vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumejifunza kupanga, lakini tunanunua kidogo kidogo kwa kadiri Mungu anavyofanya muujiza. Kwa jinsi ambavyo Yesu anafanya muujiza. Na hili litutie moyo kwamba Mungu yupo kazini akitenda kazi pamoja nasi. Tukianza kupanga leo, tukaanza kuomba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Ukifika mwaka wa tatu ukianza kujifanyia tathmini, utakuja kugundua kwamba kule ulikotoka kuanzia mwaka wa kwanza sipo ulipo leo. Utakuwa umepiga hatua, kuna hatua kubwa utakuwa umepiga. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, wewe ambaye Mungu ameweka maono ndani yako, wewe ambaye unasikia wito ndani yako, ninataka usikie jambo hili mtumishi wa Mungu. Kazi ya Mungu sio kazi ambayo tunaweza tukaipangilia kwa siku moja tupate vitu vyote. Hapana, tunatembea kwa neema Mungu, kwa maombi na taratibu Mungu anatenda. Jambo hili huwa linanitafakarisha mara nyingi. Mungu kwa uwezo wake angeweza kuumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo kwa siku moja na kwa nukta moja. Lakini kwa nini ilimchukua siku sita? Kwa nini ilimchukua siku sita kuiumba dunia na vitu vyote vilivyomo? Roho Mtakatifu akatupa ufunuo kwamba Mungu alifanya hivi kwa makusudi, kuvipangilia vitu viweze kukaa katika mpangilio ulio sahihi. Hivi ndivyo Mungu ambavyo huwa anafanya kazi kwenye maisha yetu. Tunaweza tukapanga. Mungu anaweza akatupa fedha zote leo leo, anaweza kabisa. Lakini kwa nini huwa anachelewa? Kwa nini Mungu anachelewa? Wakati mwingi huwa anataka kuvipangilia vitu vikae katika mpangilio ulio sahihi wenye kumpendeza yeye. Ndio maana leo ataleta kitu fulani, kesho ataleta hiki, kesho kutwa hiki, na baada ya siku kadhaa unakuta utimilifu wa mahitaji yako unatimia katika jina la Yesu. Kwa hiyo mambo mawili ambayo tunajifunza hapa, kwanza, tusio wavivu kuwaza kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndio maana Mungu akatuuliza, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Na mimi ninapenda kukuuliza mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kujidhabihu pamoja katika maombi yetu Ijumaa leo, unawaza nini kwa ajili ya kazi ya Bwana? Unawaza nini kwa ajili ya wito wa kazi ya Mungu? Usipojifunza kuwaza kwa habari ya kazi ya Mungu, huwezi ukapangilia, huwezi ukawa na mipango. Bwana Yesu amenifundisha jambo hili pia. Kila wakati ninapowaza kwa ajili ya kazi ya Mungu, nimejifunza pia kuweza kunoti down, kuweza kuandika kila ambacho ninakiwaza. Maana ndani ya mawazo Roho Mtakatifu huwa anatusemesha vitu. Ndani ya mawazo Bwana huwa anatusemesha vitu. Kwa hiyo ndani ya mawazo Roho Mtakatifu huwa anatupa maono, anatupa mipango, anatupa mikakati, anatupa vitu vya kuviandaa kwa ajili ya kazi yake. Nataka ulielewe jambo hili mtumishi wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza tukajifunza mahali hapa ni kwamba hatupasi kuwa wavivu kwenye kuomba. Kama Mungu anaweza akafanya zaidi ya yale tuyaombayo, zaidi ya yale ambayo tunayawaza, basi kama watoto wa Mungu hatupasi kuwa wavivu kuwaza kwa ajili ya kazi ya Mungu, hatupasi kuwa wavivu kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pale unapokomea kuwaza, Mungu anaanzia hapo kutenda. Kwa hiyo mawazo yako yakiwa finyu, mawazo yako yakiwa finyu kwa ajili ya huduma yako, mawazo yako yakiwa finyu kwa ajili ya wito wako, mawazo yako yakiwa finyu kwa ajili ya kusudi la Mungu, maana yake kila ambacho Mungu ataenda kutenda pia kitakuwa kidogo kwa ufinyu ule ule unaowaza. Lakini kwa kadiri ambavyo unawaza kwa upana, kwa kadiri ambavyo unafikiri kwa ukubwa, kwa kadiri ambavyo unapanga kwa ukubwa, kwa ukubwa ule ule unapokomea, Mungu anaanzia pale ulipokomea kupanga. Huyo ndiye Mungu atendaye, sio mimi ninayesema, ni Roho Mtakatifu anasema. Atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala yale tuyawazayo. Sasa ninataka niseme jambo hili. Kuomba ni ufunguo wa kupokea. Hili ni jambo ambalo Yesu analiweka wazi kabisa. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni, ombeni. Watoto wetu tunakuwa nao kwenye familia zetu, wanakuwa na mahitaji yao. Watoto wasipotuambia wazazi mahitaji yao, hatuwezi tukachukua tu hatua ovyo ovyo na kuwapa mahitaji yao. Wanawajibika kutuambia kwa habari ya mahitaji yao, wanawajibika. Kwa hiyo kwenye kanisa pia watu wengi hawaombi kwa ajili ya muujiza wa fedha. Watu wengi hawaombi kwa ajili ya muujiza wa fedha. Watu wengi wanatamani kuwa na fedha. Watu wengi wanatamani kuwa na fedha. Watu wengi wanaota kuwa na fedha, lakini hawaombi.
Hawajui nguvu iliyoko katika kuomba. Hawajui nguvu iliyoko katika kuomba, kumwambia Mungu kwa ajili ya fedha. Kweli mtu anasema mimi kwa kweli nina uhitaji wa fedha, lakini haombi. Wazazi, tuwafundishe watoto wetu kuomba. Tuwafundishe watoto wetu kuomba mahitaji yao ya kila siku, kumwomba Mungu. Tuwafundishe kuomba. Unajua katika kuomba Mungu anaweza akafungulia mlango hata katika mlango ambao wewe ulikuwa hufikirii. Inawezekana watoto wakawa wanafikiria kwamba mlango pekee wa kupokea mahitaji yao ni baba na mama tu, lakini kuna nyakati ambazo baba na mama hawawezi kutimiza mahitaji walio nayo watoto. Kwa hiyo inahitajika Mungu Baba wa mbinguni aweze kuingilia kati na kuwapa mahitaji yao. Ndio maana ni muhimu tukawafundisha watoto wetu kuweza kuomba, sio tu kwa habari ya kuwa na uhitaji, lakini waweze kujifunza kumwomba Mungu Baba aweze kuwapa vile ambavyo wanatamani. Ni kwa kiwango gani unahitaji kitu? Ni kwa kiwango gani uko kwenye uhitaji wa muujiza wa fedha? Ni kwa kiwango gani uko kwenye muujiza, unatamani muujiza, Mungu afanye muujiza? Jifunze kuomba. Nilikuwaga sijui kuomba kwa ajili ya miujiza. Nilikuwaga sijui kuomba kwa ajili ya ishara. Nilikuwaga sijui kuomba kwa ajili ya maajabu. Ni mpaka pale Bwana aliponifundisha, na ndio maana amenituma pia nikufundishe na wewe ya kwamba ujifunze kuomba kwa ajili ya ishara, miujiza na maajabu, hata ya kifedha. Mungu anaweza kafanya. Mungu anaweza kafanya muujiza. Bwana anaweza kafanya muujiza. Jifunze kuomba kwa ajili ya miujiza. Ninakwambia mpendwa wangu, hata Ijumaa leo unapoenda kumtumikia Mungu, unapoenda kutembea, kuingia na kutoka mahali na mahali, jifunze kumwomba Mungu akutendee muujiza. Mwambie Bwana, ninatamani muujiza wako Ijumaa leo. Mwambie Mungu, ninatamani kukutana na muujiza wako Ijumaa leo. Mwambie Mungu, ninatamani kukutana na muujiza wako. Sasa hivi ninaandaa shamba langu, ninatamani kukutana na muujiza wako wa mavuno katika mwaka huu. Ninaandaa biashara yangu, ninatamani kukutana na muujiza wako katika biashara yangu. Mwambie Mungu kwa habari ya muujiza. Jifunze jambo hili, utakuja kunishukuru. Jifunze jambo hili mpendwa wangu. Jifunze kuomba kwa ajili ya muujiza. Jifunze kuomba kwa ajili ya muujiza. Kuna mambo kesho nitakufundisha mambo kadhaa ambayo watakatifu wengi tumeweka kama mgomo katika maombi. Nitakufundisha mambo haya kwa ajili ya maombi yetu ya kesho Jumamosi. Nitakufundisha, itakusaidia tuweze kutembea katika kusudi la Mungu kwa ajili ya maombi haya. Na asubuhi ya leo ninataka nikaombe na wewe mpendwa wangu, wewe ambaye unasikia Roho Mtakatifu akikusemesha kupitia neno hili. Inawezekana kwa kweli kabisa ulikuwa huombi, lakini Bwana amekusemesha kitu. Mimi ninataka nikaseme na wewe, nataka nikamwambie Mungu kwa ajili yako aweze kukusaidia. Inawezekana pia wakati mwingine ulikuwa umekosa nguvu ya maombi. Inawezekana ulikuwa umepoteza kabisa appetite ya maombi, lakini leo unasikia Mungu akizungumza na wewe na unaona kabisa kwa kweli huduma yako ya maombi kwa kweli imepwaya. Huduma yako ya maombi unaona kabisa imepungua. Unaona kabisa mbona ile nguvu ya kuomba sasa imepungua ndani yangu. Sasa ninataka nikapate kukusaidia mpendwa wangu. Ninataka nikapate kukusaidia mpendwa wangu, nikaombe kwa ajili yako. Lakini kabla sijaomba kwa ajili yako wewe ambao unatamani kuona nguvu ya maombi ikiinuka ndani yako, ninataka nikaombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu asubuhi ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumpokea Yesu aweze kukusaidia katika huduma yako ya maombi. Maombi ni huduma mpendwa wangu. Maombi ni huduma ambayo siku zote nimesema kwenye kanisa, huduma ya maombi ni huduma ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo. Sasa nataka nikaombe na wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu wewe ambaye uliye tayari kumpokea Yesu, sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unisamehe. Nimekosa Bwana mbele zako, ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa jina la Yesu ninampinga yule adui ambaye amenitesa katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu ukaniongoze katika maisha yangu tena, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako, na ninaenda kuomba kwa ajili yako pia wewe ambaye Unatamani kuona Mungu akiinua huduma yako ya uombaji. Baba, katika jina la Yesu, nyumba yako itaitwa nyumba ya sala, na neno lako linasema miili yetu ni nyumba yako. Unatamani kuona kama mtu mmoja mmoja aliyeokoka, unatamani kuona akijawa na maombi. Unatamani kuona huduma ya uombaji ikikua ndani yake. Unatamani kuona familia zetu zikikua katika huduma ya uombaji. Unatamani kuona makanisa yetu ya mtaa, makundi yetu ya maombi, makundi yetu ya uinjilisti, makundi yetu ya uimbaji. Unatamani kuona tunakuwa nyumba za sala. Unatamani kuona tunakuwa waombaji. Unatamani kutuona tukikua katika kazi yako, e Bwana. Nakushukuru sana Mungu uliye hai. Ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema yako. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kukua katika huduma ya uombaji. Ninamkabidhi mikononi mwako. Neno lako linasema Roho Mtakatifu anatuonea wivu sana kwa kiwango kisichoweza kuneneka. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyu ya kwamba Baba ukamtie nguvu, ya kwamba Mungu ukamsaidie, ya kwamba Roho Mtakatifu ukamwezeshe. Baba, ninamwombea ya kwamba ukainue huduma yake ya uombaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndiye ambaye umetuahidi ya kwamba utatumwagia roho yako ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo ninaomba katika jina la Yesu ukatumwagie roho yako ya neema na ya kuomba, ukatumwagie roho yako ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu mkuu ukatumwagie roho yako, roho yako ya neema na ya kuomba iwe juu yetu, roho yako ya neema na kuomba ikawe juu yetu Bwana, ukatumwagie Mungu wetu wa mbinguni. Hata Ijumaa leo tena tunapoenda kujidhabihu katika maombi yetu, roho yako ya neema na kuomba iwe juu yetu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu, atupe neema kuomba katika roho kila wakati, maana neno lako linatusihi kwa sala zote na maombi na kushukuru, na tukifanya mambo yetu na kuomba katika roho. Baba, ninaomba ukatupe neema kuomba katika roho. Roho wako Mtakatifu awe juu yetu, akatufundishe kuomba. E Bwana, umesema kila aombaye hupokea, nami ninasadiki pamoja na mtoto wako ya kwamba Mungu, tunapoendelea kujidhabihu kuomba, e Bwana, hata Ijumaa leo tunapenda kufunga na kuomba Jehova, wewe utaenda kuachilia roho yako ya neema na kuomba, nawe Mungu utaenda kutupa haja za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo ninapoomba neema Bwana ya miujiza ya kifedha. Ninaomba miujiza Bwana ya fedha. Ninaomba miujiza ya fedha kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba miujiza ya fedha Bwana wa majeshi. Ninaomba miujiza ya fedha Mungu mtakatifu. Ninaomba miujiza ya fedha Bwana wa mabwana. Ninaomba miujiza ya fedha kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba ukamtendee muujiza wa fedha e Bwana. Iangalie biashara ya mtoto wako huyu, anatamani muujiza wa fedha e Mungu. Angalia malengo ya mtumishi wako huyu, ametamani kujenga kanisa, ametamani kununua vyombo. Naomba muujiza wa fedha Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yako, hujawahi kushindwa kutupa fedha kwa ajili ya utoshelevu wa huduma e Mungu. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu ukamsaidie sasa mtumishi wako katika malengo, mipango na mikakati aliyonayo. Ametamani kununua vyombo kwa ajili ya kazi yako, ametamani Mungu kujenga kanisa lako e Bwana, ametamani kutengeneza Mungu rasilimali mbalimbali, lakini Mungu amekosa fedha, na neno lako linasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya muujiza wa fedha, ukampe neema kupata fedha za kutosheleza Mungu kwa ajili ya kazi yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, fungua mlango ukatende muujiza, tena muujiza Mungu wangu na Baba yangu ninayekutumikia, ukatende muujiza kwa ajili ya mtoto wako, ukatende muujiza kwa ajili ya mtumishi wako huyo e Bwana. Iangalie kundi hili la uimbaji, wamekuwa na maono yao e Bwana, wametamani Mungu kufanya mambo kwa ajili ya kazi yako, wametamani kununua vyombo kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Baba, ninaomba ukawafanyie muujiza katika bajeti hii walio nayo Bwana, ninaomba ukatende muujiza Baba, ninaomba ukatende muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba ukatende muujiza. Angalia Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya makundi haya ya uinjilisti yamekuwa na malengo yao Bwana, wanatamani kuona muujiza wako. Mimi ninawaombea neema e Baba, ukatende muujiza kwa ajili yao, ishara, miujiza na maajabu Mungu ikawe juu yao, muujiza wa fedha Baba ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu usiyebadilika Wewe ambaye mkono wako sio mfupi hata ushindwe kutenda, ninaomba Baba ukatende kwa ajili ya watoto wako, ukatende muujiza kwa ajili ya mtoto wako. Hatuna vitu kwa kuwa hatuombi, lakini tukiomba Baba unatupa. Nami ninamwombea mtoto wako huyu, ukampe neema Bwana ya kutendewa muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndipo ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Neno lako linasema kwamba wote waliokupokea Bwana walifanyika kuwa watoto wako. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, ninamuinua mikononi mwako. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Mungu wa rehema, ninamkabidhi mikononi mwako. Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba damu yako mwana kondoo, ninaomba damu yako mwana kondoo, ninaomba damu yako mwana kondoo ikamwatamie mtoto wako huyu. Mpe neema kupiga hatua Bwana, mpe neema kusonga mbele e Mungu. Kila mashambulizi ambayo yamekuwa akimrudisha nyuma, Baba, asubuhi ya leo ninayapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninayapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ninaharibu kwa damu Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaidhabihu Ijumaa leo mikononi mwako. Ninauliza neema yako Bwana ikapate kuwa juu yetu kila mmoja wetu, na kila kazi njema tunaenda kuifanya Baba ikapate neema, ikapate kibali katika macho yako e Mungu, na ukatufadhili, ukatupe neema kufanikiwa. Asante kwa ajili ya mkutano wetu ambao leo tena tunaendelea katika kijiji cha Naukauka. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba mkono wako wenye nguvu, ninaomba mkono wako unaotenda ishara, miujiza na maajabu, leo tena ukaokoe, leo tena ukaponye. Kuna watu wanakuja kwenye mikutano wamesumbuliwa na nguvu za giza, wamesumbuliwa na majini, wamesumbuliwa na mizimu, wamesumbuliwa na nguvu za uchawi. Baba, ninaufunika mkutano wa leo moto kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Imeandikwa, kiti chako cha enzi kimezungukwa na moto, nami ninaagiza moto kutoka mbinguni ukaufunike mkutano wa leo, ukatende ishara, miujiza na maajabu. Baba, ninaomba e Mungu wangu, kwa mikono ya mitume ulitenda ishara, miujiza na maajabu isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupa watumishi wako tena katika mkutano huu Bwana, ninaomba ukatutumie Mungu, ukatende ishara, miujiza na maajabu isiyokuwa ya kawaida, miujiza ambayo watu wanaukauka hawajawahi kuona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako ikatembee kwa namna ya ajabu, nguvu yako ikatende kwa namna ya ajabu, ukatende ishara, miujiza na maajabu e Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sipokee utukufu wako Baba, ninakurudishia wewe Mungu unayestahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba, amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagilu. Mungu aliye hai akubariki.